Haraka sana.
Shida zako ukishaonaga wanawake, yaani nakupeleka akili mfuruku.
Ndio maana nasemaje? Subiri kwanza dakika moja. Mimi nimemwona kompyuta. Njoo kwanza tusubiri.
Wewe twende.
Jamani. Subiri kwanza ndugu yangu, una haraka gani pale tunafika sasa hivi tu?
Eti fresh. Fresh. Poa.
Umesusa?
Baridi.
We hata kama umesusa.
Utajua wewe.
Umesusa. Unamsusia nani? Na mimi nimeshaonana kipyuda changu. Vipi baby?
Safi.
Kwanza kuna kutafuta siku zote hizi. Toka siku ile ulofu nikimbia pale. Kikuku ni kukunguta kweli kweli. Mbio.
Wala shida sio hiyo. Mimi mwenzio nimeshindwa. Yaani lile godoro lako mle ndani kama ulimi wa mbwa linaniumiza mgongo. Kwa vile nakupenda na sitaki kukupoteza, mimi naona hapa kama vipi twende tu gesti.
Ah, kwa nitafute hela ya guest.
Eh.
Yaani wewe unapenda sana la. Mbona kigodoro chini mimi nalala vizuri tu mwenzako usiku kucha safi tu naota ndoto nyevu pale pale.
Hapa.
Wewe unapenda sana la wewe. Sasa mimi hela ya guest napata hapo. Maana sababu sasa hivi show time tu shilingi 10,000. Mimi 10,000 sijala miogo pale kwa mama kupakua. Nitapata hapo lakini bado isumbui. Bado isumbui baby. Nitatafuta siku mbili hizi.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena kijana.
Amin.
Nilikuwa nataka kujua kuna mzozo gani hapa katikati, maana naona mmesimama barabarani, Mungu ananionyesha mambo makubwa. Kuna mzozo gani hapa?
Ah, bwana kuna wachungaji wengine wa Mbeya. Wewe nenda, mimi aniombe mimi na pepo, najua kabisa hili pepo. Naomba uende, mimi nimalizana na mchungaji. Tutawasiliana baby eh. Pita huku ulikuwa unaenda. Jamani busu moja tu baby kachanganyikiwa.
Bwana Yesu asifiwe kijana.
Ndiyo mchungaji. Ehe.
Kijana, kulikuwa kuna shida gani hapa?
Hapa hamna shida, mimi niko na mipango na baby wangu nataka nika. Hai unasemaje?
Mimi nime